Amani ya Bwana iwe pamoja nani. Assalamu alaikum. Habari ya Ijumaa. Binafsi niko salama, buheri wa afya, alhamdulillah, namshukuru Muumba. Lakini nimekuja na muendelezo katika zile darasa zetu za kiroho, na tupo katika mada inayosema mwenza wa kiroho. Jana tuliangalia na tukafafanua mwenza wa kiroho ni yupi na namna gani watu wanakwama kwa kukosa kuamiliana na mwenza wao wa kiroho. Na leo tutaelezea kwa ufupi njia za kumpata mwenzako wa kiroho, utumie njia gani? Tutaangalia zile, kila kitu kinakuja kwa process, yani mchakato. Utakapoanza na mchakato kitu kitakuja. Unataka kupata mahindi, lazima uanze na mchakato wa kutafuta shamba, kulilima, kulipanda na kulisimamia pia. Sasa pasi na kupoteza wakati, nianze kuelezea mambo kadha wa kadha ambayo ni mchakato wa wewe kumpata mwenza wa kiroho moja kwa moja pasi na chenga. Kipengele cha kwanza ni kujiandaa ndani yako, yani self preparation. Kujiandaa ndani. Jambo la kwanza, kujitambua wewe ni nani. Huwezi kumpata mtu anayefanana na roho yako ikiwa huijui roho yako. Wewe mwenyewe hujijui. Lazima ujue maadili yako, lakini ufahamu mapungufu yako, lakini pia na ujue kusudi lako la maisha. Kila mtu ana kusudi lake la maisha. Si usitaki kuniambia kwamba ufahamu wewe umekuja kufanya nini, umekuja kutimiza jukumu gani, utampataje mwenye kuendana na wewe, utampataje mwenye kukuchaji? Ujui kwamba simu yako inachajiwa kwa pini gani? Type C inachajiwa kwa pini nyembamba au kwa pini ya iPhone, alafu unasema tunataka tu kupata charge ipi? Na utakapojua mapungufu yako, maana yake utampata wa kukuzibia yale mapungufu. Wajifahamu bana, mimi mapungufu yangu sina mahusiano mazuri na watu bwana, ni mambo ya kusalimiana salimiana na watu bwana, nachoka. Waweza kumtafuta mtu, kumpata mweza ambaye yeye ni mcheshi kwa watu, akawa anasalimia akikuzibia yale mapengo ambayo kwako imekuwa ni mohali. Lakini njia ya pili ya kumpata mwenza wa kiroho ni kuponya majeraha ya kale. Maumivu ya nyuma. Zuia nishati. Anasema Al Habibi, maumivu ya nyuma huzuia nishati mpya kuingia. Huzuia baraka. Lazima uachilie yote yaliyopita ili uwe safi na kuanza kupokea ya kesho. Hasa kama bado mwanamke aliyekuacha anakuzunguka kichwani, mmeachana naye, lakini bado wewe unaona kwamba hukumlipiza kisasi vizuri, yani bado unawaza walokukosea, hauwezi ukapata mwenza mpya. Lazima ufute yote ya nyuma ili uweze kumpata mtu mpya na kheri ziweze kuwa nyingi. Lakini jambo jingine la tatu tunasema nyanyua nishati yako. Unajua siku zote katika mambo ya kiroho, unapofuta kile ambacho unapofuata kile ambacho unachotaka. Yaani fuata kile unachotaka, basi kitakupelekea kupata ambacho hata ukijui lakini kinakuchaji. Kwa hiyo ishi kwa furaha na shukrani na upendo ili umvutie mtu mwenye nishati kama ya kwako. Yaani ishi vile ambavyo nafsi yako inataka. Unajua nafsi huwa inatupelekea sana. Lakini tunazungumzia ile roho ya kiroho inapokuwa safi. Kuna sehemu huwa mtu inampeleka na kule atakutana nayo na mtu, itakutana na mtu mwingine kama wewe. Lakini jambo jingine, jitahidi kuwa the best kwenye mavazi. Vaa vizuri. Zungumza vizuri, kuwa msafi, jenga maisha yako kwa nidhamu. Unapokuwa vizuri kiuchumi, unapokuwa vizuri kiakili na kimwili, unakuwa ni sumaku ya kuvutia watu makini kwenye maisha yako. Huwezi kutaka mwanamke makini akujie wewe wakati ni mvivu, hauna uchumi mzuri, hata akili tu nzuri huna. Unaweza kuwa huna uchumi, lakini mwanamke akapima akaona, au mwanaume akaona huyu mwanamke ana akili sana, nikimpata tutaitumia akili yake kufika mbali. Lakini pia penda mwili wako, jitengeneze vizuri, mtoto wa kike, mwanamke, pendeza, nukia, vutia. Na wewe mwanaume kuwa jitengeneze, utavutia watu makini kwenye maisha yako, na katika hao utampata mwenza wa kiroho. Jambo la pili, fafanua sifa za kiroho ulizokosa.
Kuna mtu anajua bwana, mimi katika upande wa kiroho nimekosa sifa fulani. Kwa hiyo kaa chini, andika kwenye karatasi sifa za kiroho ulizokosa, alafu tafakari kwamba kumbe mwenza wa kiroho inabidi awe nazo hizi sifa ili aje kulikava. Mfano jijue bwana, mimi na hofu sana, mimi na wivu, mimi nina hasadi, mimi labda nina hivi kaza kaza. Kwa hiyo umpate mwenza wa kiroho ambaye atakuja kuziba zile mapengo. Baada ya kuangalia tu muonekano wa nje, shape, kwamba nataka mwanamume mwenye kifua, namtaka mwanamke mwenye shape na mambo mengine kama hayo. Lakini jambo jingine muhimu sana, lazima uwe unaanza kutafuta muunganiko wa kiroho katika maombi na huyo mtu. Muanze kuungana kiroho kabla mjaonana kimwili. Yaani hii tunaita spiritual connection. Anza kuunganika kiroho na huyo mtu kabla mjaunganika kimwili, hata kabla hujasikia sauti yake. Anza kufanya dua maalumu au maombi. Omba kwa ajili ya mtu huyo hata kama hamjajuana. Omba Mungu amlinde, ampe hekima na aandae moyo wake kwa ajili yako. Hivyo ndivyo tunavyoanza kuwapata wenza wa kiroho. Lakini jambo jingine, jitahidi kufunga. Si kufunga kwa ajili yake, au tenga muda wa utulivu kwa kutafakari. Usafishe akili yako. Lakini hii pia itakusaidia unapojitenga na makelele kusikia sauti ya ndani kwamba utampata wapi, wapi utakutana naye, nani atakukutanisha naye, utamuokota wapi, utamkuta wapi. Lakini anza kujiponya mapema na kumzoea na kumlizia kwenye macho yako kabla hujamuona huyo mwenza wa kiroho. Kila siku kabla ya kulala jioni kuwa una furaha, jioni kwamba hapa nipo na mwenza wangu. Hii itakujengea picha thabiti kwenye ulimwengu wa kiroho, na ukimpata utakuwa ni mtu ambaye amekubalika kwenye moyo mpaka macho. Lakini lingine, tii sauti ya roho yako. Siku zote roho yako au rohani anaona kabla ya akili yako kujua. Kwa hiyo ukikutana na mtu ukahisi amani ya ajabu, au ukapata ujio wa mtu fulani ukahisi amani ya ajabu, ukahisi amani, basi hapo ujue ndio alarm, unapigiwa alarm kwamba na marwani wako amekuashia alarm. Kwa hiyo usipuuze. Lakini hata utakapokutana na mtu ukajikuta unakosa amani, basi hiyo ni kengele ya hatari pia ambayo unaweza kuambiwa. Lakini njia nyingine ya kuweza kumpata mwenza wa kiroho, kuvunja maagano ya kale kiroho. Wakati mwingine vifungo vya kiroho kutoka kwenye uhusiano wa zamani, mapenzi na ndoa za zamani vinazuia mwenza halisi kuweza kujitokeza. Kwa hiyo vunja makubaliano, usimdhulumu mwenza wako kama mmeachana mume wako, usimdhulumu vitu vyake ukajiona mjanja, mpe mali zake, mpe vitu vyake, ili wewe uweze kupata amani na Mwenyezi Mungu akufungulie riziki nyingine mbele. Umeachana na huyo mwanamke, mpe nguo zake, mpe vitu vyake, mpe mali zake, wala using'ang'anie. Wala ana haki kweli alistahiki, mpe haki yake, Mungu atakujalia riziki nyingine insha Allah. Lakini njia nyingine, kuhudhuria mazingira yenye thamani. Penda kwenda sehemu zinazolisha roho na akili yako. Yaani kuna sehemu nyingine ukienda akili hailishwi wala roho hailishwi, ni tafarani, japokuwa ni za starehe. Kama sehemu za ibada, semina za kibiashara, mikataba, makongamano ya kiroho na kwenye majukwaa mbalimbali na mikutano ya kijamii yenye tija. Lakini pia kujitolea kwenye huduma za kijamii, kazi za hisani kama watoto yatima, mazingira, huleta pamoja watu wenye mioyo ya upendo na huruma. Huko ndiko roho nzuri zilipo. Kuungana kwenye harakati za kishehe. Kuna watu ukimwambia toa juzuu moja ya shilingi 500 akasomee mtoto, hayuko radhi, lakini yuko tayari kwenda kununua bia kufanyaje. Huku ndiko nakutana na watu wapuuzi ambao roho zao zimekufa, roho zao hazieleweki, lakini kwa sababu wana maendeleo na hawana mafanikio ya kiroho, yeye anaona kwamba ni watu. Lakini akaacha kuungana na watoto yatima na wale wasiojiweza, masikini, na wale watu wa kiroho, masheikh na walimu. Huku ndiko watu wema na roho njema. Penda kuwatembelea masheikh zako. Unaweza ukaenda ukamuona hata mtoto wake, ukamuoa, ukamuona hata dada yake, ukapatana kumbe yule ni mwenza wako wa kiroho, kwa sababu roho safi ziko. Ukamuona dada yake, ukamuona mdogo wake, ukamuona shemeji yake, hata ukimuona mfanyakazi wake, maadamu amekulia kwenye mikono ya shekhe, hawezi kuwa na roho za kishetani. Jambo jingine ni kuwa mkweli kwa 100%. Usijifiche au usijifanye mtu mwingine ili kumpenda mtu.
Ukionyesha uhalisia wako, utamvutia yule anayependa uhalisia kama wa kwako. Kwa hiyo usitaki kujionyesha mwenye pesa unakutana na mwanamke au unakutana na mwanaume, ukataka kujilemba kuonekana wewe ni mzuri. Kama una mapengo, onyesha tu mapengo yako. Mwenzangu na mimi, kama wewe ni mweusi, onyesha tu uweusi wako. Mwenyezi Mungu atatia baraka, ili umsababishi yule mwenza wako apende kile wewe kama ulivyo personal, akupende wewe bila hela, akupende wewe bila makeup, akupende wewe bila gym, akupende wewe kama wewe. Lakini lazima tuanze kujifunza lugha za mwili na mawasiliano, itatupelekea kumpata mwenza wa kiroho, kwa sababu mwenza wa kiroho anahitaji mawasiliano ya kina. Jifunze kusikiliza kwa makini, deep listening, ambapo itakusaidia kuongeza hekima na upendo. Utajua huyu amemaanisha hivi, kwa sababu watu wa kiroho wakionana hivi macho kwa macho washapendana wao, washatongozana tayari hapo, hakuna haja ya kuapproach. Lakini pia usiwe na haraka kwa sababu uhitaji mkubwa sana unahitaji watu, huwa unawafukuza watu sahihi. Mimi nawaambieni wallahi billahi, ule uhitaji wa watu sahihi, yani uhitaji wa watu sahihi siku zote huwa anasema uhitaji mkubwa, yani ule uhitaji wa haraka. Yoyote ambaye anahitaji kitu kwa haraka haraka huwa anapata kitu kibaya. Yani wewe kuwa na subra, kuwa na subra. Mimi nawaambia uchumba saa nyingine mvutiane pumzi. Wewe unamtaka mwanamke, pupa za nini? Na unataka awe mkeo, pupa za nini? Jifanya kama vile humtaki vile. Wewe muache, kama anahangaika hangaike, tulia kimya. Lakini siku zote uhitaji mkubwa na zile pupa huwa zinawafukuza watu sahihi. Watu sahihi huwa wanafuata protocol, huwa wanafuata mchakato. Lakini uhitaji wa haraka unavuta matapeli, hasa matapeli wa mapenzi. Subiri kwa amani, ukijua wakati wako utafika biiznillah, inshallah. Lakini jambo jingine, tafuta amali na maono yanayoendana. Mwenza wa kiroho sio tu wa kufanya naye mapenzi, bali ni mtu ambaye utashirikiana naye kukimbiza maono makubwa ya maisha na huduma kwenye jamii. Ana maono kama yako, wewe ni polisi, ana maono ya kiaskari huyo mkeo. Huyo mwenza wako wa kiroho ana maono ya kisheheshehe, wewe si ustazi wewe. Huyo mumeo, huyo bwana wako ana maono kama ya kwako kusaidia mayatima, au maono yake yeye siku moja akamwage lazi, siku moja niende baa pale niweke kreti 20 watu wanywe, kuleni maisha, kuleni bia, maisha muda mchache, mambo mengi muda mchache, kula bia. Mnaendana maono. Au wewe mashariki, yeye magharibi, wewe mawazo yako nawaza msikitini au kanisani, yeye mawazo yake anawaza akakatike viuno. Sasa hayo tuyapime. La muhimu, utangamano wa kiakili na kiroho. Hakikisha mnaweza kukaa masaa mawili mkijadiliana mambo mazito ya kiakili na kiroho bila kuchoka. Ukianza kuona unaishi na mwanamke au na mwanaume au na mchumba, yani yeye hamwezi mkaongea hata nusu saa mambo ya msingi, tayari mmoja ashaanza kuona anachoshwa. Mmoja ashaanza kuona kama anachoshwa hivi. Lakini yeye mweza kukaa hata masaa mawili mkazungumza mambo ya kiakili na mambo ya malengo, mambo ya future. Au yeye muda wote tu anataka kukupanda, muda wote anawaza mapenzi, kukushika. Yani au mkikaa kwenye message zile chatting zenu mnaweza mkajadili mambo ya maana kweli? Au nyie muda kidogo mnaweza kuzungumza ngono? Tafakarini, wala wala. Lakini kukubali changamoto kama sehemu ya ukuaji, utakwenda kumpata mwenza wa kiroho kutakusaidia kutumia njia hii. Kwa hiyo hata wenza wa kiroho wanakwaza, hata wenza wa kiroho saa nyingine wanafifisha moyo. Tofauti yenu isiwatenganishe, bali iwe ni fursa ya kuoneana makali au mkanoana nyinyi kwa nyinyi kwamba. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ada. Kwa hiyo mapungufu ni sehemu ya maisha, hata waweza kuwa mwalimu na ukakosea, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu kwamba unachukulia kwamba yes, hii ni katika sehemu ya kujifunza. Lakini kuweka mipaka inayofaa. Lindeni uhusiano wenu dhidi ya nishati hasi za nje, maneno ya watu Marafiki wabaya na mitandao ya kijamii. Lindeni, lindeni. Unajua mimi siamini kwamba eti mwe wapenzi mnaoshibana kwamba lazima view status zako au wewe uview status zake. Mimi siamini hicho kitu, yani haiko. Yaani mweza kuwa wapenzi hata miaka 2 na mpenzi wako hakujui kwako, wewe hukujui kwake, na mnaheshimiana. Mnaelewa maana ya kuheshimiana? Lakini watu wanafikiria labda kuwa kuhusiana na mkihusiana kimahusiano na mapenzi na mume wako au mume wako, basi kinachofuatia hapo ni ngono, ngono, ngono. Hizo ngono zinaua sana future za watu wengi wa kiroho. Lakini kuachilia udhibiti. Baada ya kufanya kila kitu uwezacho au kila jambo uwezalo, weka jambo hilo mikononi mwa Mungu au ulimwengu ambao unaamini wewe umekushikilia. Ruhusu maisha yako yakuletee mtu huyo kwa wakati sahihi na njia za miujiza. Sasa usianze kumforce. Kila mwanamke ukimwona unamtongoza, kila mwanaume ukiona unamtega, wewe unajua ndio mwanaume sahihi. Wewe ukishamvutia ukajifanya hayo yote ambayo tumezungumza, basi uache ulimwengu sasa ukusogezee huyo mtu. Kama utakusogezea, mtakutana naye basini sawa, ndegeni sawa, kama mtakutana sokoni wakati unaenda kununua njegele sawa, kama utakutana naye sijui hospitalini sawa. Hasa usianze mitego mitego. Lakini mambo mengine labda ya kuongeza, jitahidi kujenga utulivu katika upweke. Huwezi kumpata mwenza wa kiroho wa kweli ikiwa unakimbilia kwenye mahusiano kwa sababu tu ya kuogopa kuwa peke yako. Unapojifunza kuwa na amani, furaha na utimilivu ukiwa peke yako, utajaza tanki lako la ndani ambalo litazuia uhitaji mbovu mbovu. Wewe unahitaji vitu vibovu vibovu tu, vilaka vilaka, itakuwa hapana. Lakini kusoma alama za ndoto na alama za nyakati, ulimwengu wa kiroho mara nyingi huwasiliana na wewe kupitia ndoto na alama za mara kwa mara, ambapo inatakiwa uwe makini na ndoto zako au matukio yanayojirudia rudia yatakupatia amani kuhusu mtu. Kwa hiyo mwenza wa kiroho mara nyingi anapokuwa karibu kuingia kwenye maisha yako, milango yako ya fahamu za kiroho inaanza kutoa ishara zisizo za kawaida ambazo zimebeba ujumbe mzito mzito tu, ambapo hata wewe unaweza kuwa uzielewi kwa wakati mwingine. Lakini kama unataka mwenza mwenye uaminifu, kuwa mwaminifu kwa 100%. Kama unataka mwenza mwenye maono makubwa ya maendeleo, amka na uanze kupambania maono yako wewe sasa. Sheria ya kiroho inasema kile unachokitoa ndicho utakachokivuna. Unapokuwa kioo hai cha sifa ambazo unazitaka, unaulazimisha ulimwengu wa kiroho kumvuta mtu mwenye viwango hivyo kuja upande wako. Kujifunza sanaa ya macho na sanaa ya kiroho kwenye mazungumzo. Penda sasa kujifunza. Ukikutana na mtu, usishawishike tu na maneno yake na mdomo na muonekano. Jifunze kusoma vibe au nishati ya moyo wake anapoongea. Ukiwa mwalimu wa kiroho utajua. Angalia jinsi anavyochukulia watu wa chini, jinsi anavyoshughulikia hasira, mwangalie hasira yake, na kama macho yake yanaakisi unyenyekevu na ukweli. Angalia mazungumzo yake ya mwanzo mwanzo, yanaweza kuficha mengi, lakini nishati ya kiroho ukiwa nayo itakufunulia vile vyote ambavyo ameficha. Itakwambia hapa pako hivi. Lakini andaa mazingira ya kupokea, yani jifunze mazingira ya kupokea lolote. Kiroho na kisaikolojia lazima uonyeshe uko tayari kupokea. Hii inamaanisha kusafisha mazingira yako, lakini pia tupa zawadi au vitu vinavyokufunga na mahusiano yaliyofeli ya zamani. Unaona bana, nimesema hata hapo juu hapo mwanzo kwamba unakaa na mtu unaangalia vitu vya watu unasema unamkomoa. Mrudishie mwanamke wako nguo zake au vitu vyake, au mwanaume wako mrudishie vitu vyake. Weka akili yako tayari kwa ajili ya mtu mpya. Natengeneza nafasi katika ratiba zako ngumu za kila siku kwa ajili ya maisha ya wawili. Kwa kile unapofanya mambo yako, jua naandaa mazingira, najenga nyumba itanitosha na mwenza wangu, nafanya hivi. Lakini pia unapoandaa nafasi, ulimwengu utalazimika kuijaza hiyo nafasi, ulimwengu wa kiroho. Andaa nafasi kwenye moyo, Nafasi kwenye akiba zako za kifedha na katika mambo mengine ya nyumba. Lakini naomba niwaongezee mambo mawili. Mambo mawili ambayo ni muhimu sana kuzingatia kupita hata haya yote saa nyingine. Jambo la kwanza, kujitambua na kuifuata sauti ya utulivu wa ndani. Hili ni jambo kuu kupita hata haya yote. Kwa hiyo kwenye vurugu za maisha za kelele inakuwa ni ngumu wewe kupata kitu ambacho kipo ndani. Kwa hiyo ni rahisi kuchanganya tamaa ya mwili na shauku ya akili na muunganiko wa kiroho kavichanganya kwa pamoja. Lakini mbinu kuu ni kujenga uwezo wa kukaa kimya kabisa ndani yako na kuwa mtu mwenye ushuhuda wa hisia zako. Shuhudia hisia zako, shuhudia nguvu za roho yako. Kwa hiyo unapokutana na mwenza wako wa kiroho wa kweli, hautakuwa na msisimko wa kulazimisha au wasiwasi wa kumpoteza, kwa sababu utajua huyu mimi ni wa kwangu. Ukiona mwanamke unatumia nguvu nyingi kumprotect, huyo si wako, nakwambia bro. Au mwanamume unatumia nguvu nyingi kumprotect wa kwenda kujifunza namna ya kukatika viuno mtandaoni, huyo si wako yahe. Mtu wa kiroho, yani mimi sikufichi, utakapomgusa, ukimpapasa kidogo tu umemmaliza, haijalishi umefanyaje, huyo ni wa kwako. Lakini pia hili pia zuri la kuweza pia la kuweza kuongezea. Lakini badala yake utahisi utulivu mzito wa kina sana ndani yako, in deep, ambapo unapoambatana na sauti ya chini isiyo na mashaka inayosema huyu ndiye, huyu ndiyo. Kama una utulivu huo wa kiroho, hata kama mtu huyo ana sifa zote za nje na roho zinazoambatana na wewe, akili itakwambia bado hajafika, atafika, atafika. Lakini jambo la mwisho, siri ya kujitoa mhanga kwa ajili ya kusudi kuu, ambapo mwenza wa kiroho hapatikani kwa kumtafuta yeye binafsi, bali anapatikana kwa kutafuta kusudi lile lile ambalo ameandikiwa na mmeandikiwa nyinyi wawili kulitimiza hapa duniani. Unapoweka nguvu zako zote, akili yako na roho yako, unapoweka nguvu zako zote na akili na roho yako kwenye kusudi lako kuu la maisha, iwe ni kuelimisha, kusaidia jamii au kujenga misingi ya kiroho au biashara yenye tija, utajikuta unaingia kwenye mzunguko wa juu wa kiroho. Hivyo basi, utakapokuwa huko juu kwenye mzunguko wa juu, ulimwengu utawakutanisha kazi kazini, nyinyi kwa nyinyi, eza kazini, biasharani, ambapo sasa utakutana naye akiwa anatembea kwenye njia zile zile za kwako, mkiwa ni kitu kile kile kimoja, mkiangalia upande ule ule mmoja. Hapa ndipo dhana ya mwenza wa kiroho inapokamilika. Kwa hiyo sasa amuangaliani ninyi kwa nyinyi tu, bali mnaangalia mbele kwenye lengo moja lenu kuu. My friend, my brothers and my sisters. Sasa jamani, tunakosa kupata wenza wa kiroho sababu tumeweka mbele. Nawaambia tu ukweli, kumlazi, tumeweka ngono mbele. Yaani mtu ukipata mwanamke unawaza tu vipi shape yake ikoje, kwani vipi yule ana saa 6 kweli kifuani amekaaje? Tunawakosa wengi.